Simba kushusha wasauzi Bongo. Uongozi wa Simba umeziandikia barua za Kaizer Chiefs na Amazulu zote kutoka nchini Afrika Kusini zikiomba kucheza mchezo wa kirafiki. Simba hivi sasa ipo jijini Ismailia nchini Misri ambako imeweka kambi ya wiki 3 kwa ajili ya pre-season chini ya kocha mkuu wa timu hiyo Zoran Maki. Simba imeweka kambi yake huko ikiwa ni baadhi ya wachezaji wake wote wapya waliosajiliwa hivi karibuni akiwemo Victor Akpan, Moses Phiri, Augustine Okrah na Kina Nasoro Kapama. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo amesema kuwa timu mojawapo kati ya Kaizer Chiefs na Amazulu wacheza nao katika mchezo wa kirafiki kwenye mechi ya Simba Day ambayo itafanyika Agosti 8 mwaka huu. Bosi huyo alisema kuwa timu mojawapo kati ya hizo mbili itakayojibu kwa haraka maombi basi itakuja nchini, na mtendaji mkuu wa timu hiyo Barbara Gonzalez ndiye alipewa jukumu la kusimamia jukumu hilo. Aliongeza kuwa upo uwezekano mkubwa wa Kaizer Chiefs kuthibitisha kuja kucheza nchini kwa ajili ya mchezo huo kutokana na ukaribu na ushirikiano uliopo kati ya timu hizo mbili. Na nukuu, mazungumzo mazuri yanaendelea kati ya klabu hizo mbili kubwa nchini Afrika Kusini ambazo ni Kaizer Chiefs na Amazulu ambazo tumeziandikia barua kuja nchini kucheza mchezo wa kirafiki. Mchezo huo wa kirafiki umepangwa kupigwa katika Simba Day ambayo hufanyika kila msimu maalum kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wapya na wale wa zamani ambao tutawatumia kwa ajili ya msimu mpya. Barua za maombi kwenda katika klabu hizo tumeziandikia tangu wiki iliyopita na tumeziandikia hizo mbili kwa hofu ya timu moja kukataa, basi nyingine inaweza kuja nchini, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema kuwa tupo kambini Misri kwa ajili ya pre-season, huku kocha huyo akitumia muda wake mzuri kukiandaa kikosi chake. Tukiwa huku tutaendelea kucheza michezo ya kirafiki kati ya 4 hadi 5 ambayo ameiomba kocha wetu. Hadi sasa tumecheza mmoja, pia tutacheza mwingine mmoja hapo nyumbani katika sherehe za Simba Day na moja ya timu ambayo tupo katika mazungumzo nayo, alisema kiongozi huyo.